Gunzi itakutandika, alafu polisi atakutandika na kwa jela. Si hatutaki upuzi yenyu hii ati Gen Z ni nini Kenya hii? Lazima hii Kenya tuheshimu ile rais ambayo tuko nayo. Hatuwezi kuwa na upuzi zingine za ujinga ati nyinyi ati mnasema anaenda kuharibu CHAN. CHAN unaharibu kwani CHAN ya mama yako? CHAN si ya mama yenu. CHAN ya Wakenya. CHAN ni wa Kenya. CHAN si yenyu bwana. Kama mmeshindwa kudemonstrate vile ambavyo mnafanya, muachane mambo ya mpira. Asubuhi tulishapanga polisi kila mahali. Na uende Kasarani kama unajua uko na ticket. Usiende Kasarani kwa idol. Ukiangalia William Samoei Ruto ni mtu mzuri. Hakuna president ambaye amefanya vitu kama hizi. Tulikuwa na Moi, tumekuwa na Kibaki, tumekuwa na Uhuru Kenyatta, tumekuwa na Kenyatta babake. Hizi vitu tuko na hapa, tuko na TV hapa kubwa sana. Ukiangalia town tuko na TV. Ukiangalia mara Kibera tuko na TV. President gani ambaye amefanya vitu mzuri kama hii? William Ruto ndiye amefanya hii vitu. Lazima tupongeze William Ruto kama amefanya mzuri. Si kila kitu ati mnasema ni mbaya. Tumejipanga bwana. Tumejipanga. Tumejipanga. Hii William Ruto, hii ndio rais. Mpaka dakika ya mwisho. Hii ndio rais. Tumejipanga vilivyo. Na mimi William Samoei Ruto nataka nikupongeze kwa wale maaskari ambao uliweka pale. Hapa pia tuko na maaskari wetu ambao wanatuchunga. Hiyo ndio maisha ambayo tunataka Kenya hii. Ati mnajaribu kuthreaten askari ati asifanye kazi ambayo anataka afanye. Hapo Kasarani ati Gen Z mtajua mjui. Sisi Gunzi pia tuko. Mulihijack Gen Z, Gunzi pia tuko. Tumejipanga Gunzi kuliko Gen Z. Hiyo puzi yenyu hiyo mnakuja kuongea ati mnataka kwenda kuharibu CHAN. Kwani hii CHAN mnaharibu kama nani? Hii CHAN mnaharibu kama nani? Mimi nashindwa. Hii CHAN mnaharibu kama nani? Hii CHAN bwana ilipangwa bwana kutoka kitambo. Hii kitu haijaanza leo. Uhuru Kenyatta alibidi hii CHAN alikosa. Because kazi yake alikuwa kazi ya ulevi na kukunywa bangi kwa State House. Hii CHAN ilianza kitambo wakati wa Kibaki alishindwa. William Ruto ndiye amepata hii CHAN. Hata Africa Cup of Nations tumesha win. William Ruto ameshang'ang'ana mpaka inakuja kuwa Kenya. Alafu mnakuja kusema hapa tunaenda kuharibu CHAN. Kwani hii Kenya wacheni niwaambie nyinyi mnaletaje Gen Z. Wacheni niwaambie. Hii Kenya mulianza mambo ya Gen Z tulinyamaza. Because nilikuwa najua hii Gen Z walikuwa na interest ya wananchi wa Kenya. Lakini ilienda nikajua hii Gen Z kumbe ilikuwa ya wakora na wezi na wale mathags na Al-Shabaab ambayo nyinyi ni kama Al-Shabaab. The more tutadili na nyinyi kama Gen Z, the more tutadili na Al-Shabaab. Hatuwezi bembeleza nyinyi bwana. Tutadili na nyinyi vile tutadili na Al-Shabaab. Hii ni ujinga baba mnatufanyia hapa. Ati mnakuja na mnapiga kifua ati saa hii sisi kama Gunzi tuko kwa rada yenu. Tuko kwa rada yenu. Sasa hii mkijaribu kwenda kona ile tutafukuza nyinyi kama swara. Ukienda pale kama swara. Pangeni maandamano mengine ndio mtakuja kujua kumbe Kenya kuna wenyewe. Pangeni. Ile mlitupata hapo hatukuwa tunajua. Sasa tumejipanga. Tumejirecruit vile inatakikana. Lazima Ruto lazima iheshimike. Huyo ndio rais ambaye alichaguliwa na wananchi. Tupewe heshima yake afanye kazi yake. Unanielewa? Vile mulipea wale mandugu zetu walikuwa wanaongoza sisi. Au kusikia sisi watu wa Raila tulikuwa tunapiga kelele ati ule atoke kwa hiyo kiti. Tulikuwa tunafanya maandamano juu ya unga. Tulikuwa tunafanya maandamano juu ya maisha ya wananchi waende chini. Hatukuwa tunafanya maandamano juu ya kuimpeach mtu kwa serikali. Mlikuwa mnataka kuimpeach William Samoei Ruto kwa serikali. Mlijaribu kuimpeach William Moi, mligonga mwamba wa kina Matiba. Nyinyi tu hii group yenu hii. Mnafikiria mtaimpeach William Ruto? Hamwezi impeach Ruto, hamwezi. Mlijaribu kutoa Moi mkashindikana. Hii Ruto si kama Moi. Hii ni rais ambaye amechaguliwa na Wakenya na kuna wafuasi almost 40 million people. So nyinyi msikuje muanze kuthreaten sisi hapa ati wengine wanakuja ati wananipigia kelele ati nishikwe. Nishikwe na nani? Unashika serikali? Tumbafu. Unashika serikali? Wewe ndio utashikwa, wewe ni opposition. Wewe shika serikali bwana. Ukishika serikali Kenya itabaki wapi? Si Kenya itaisha? Kenya itaisha bwana. Utashika serikali kama nani? Hata umekuja ushike serikali. Hii Kenya, ati umeshika Kenya. Utakuwa wapi?
Injinia, inasemekana mnatumika vibaya na serikali.
Natumika wapi?
Wakenya wanasema.
Hakuna kutumika vibaya. Hii Kenya, wacha nikwambie ndugu yangu. Hii Kenya tuache William Ruto afanye kazi yake. Tuache madharau hawa watu wanapea William Samoei Ruto. Mimi wakati wengine wananiambia ati engineer, ati wewe unasema two term, ati nimelipwa. Wewe unasema one term, umelipwa. Si umesema one term umelipwa? Mimi nimesema two term. Kila mtu akona haki ya kusema vile anataka, lakini tuache kupanga maandamano ya kuharibu vitu ya wananchi. Hakuna mtu atumika vibaya. Wakati walikuwa wanaharibu nchi hapa nyuma hapa maandamano walikuwa wanaiba town. Kwani sisi hatukuwa tunaona na macho, sisi tulikuwa tunaona. Sasa hizi sisi ni werevu bwana. Tumeamuka, Gunzi imejirecruit, tuko ya kutosha. Na Kenya hii serikali lazima tukue rada. Ya mwisho, mimi nataka niambie wale viongozi wetu ambao kutoka kwa ODM, ambayo unasikia wengine wanapiga kifua ati yo mara wanataka sijui chama kingine, sijui wanakuja nao sijui chama zero, sijui chama moja, sijui Kenya moja. Bwana, hizo chama ndogo ndogo mwachane nayo. Tukue kwa hii serikali ya Raila na Ruto. Hii ndio serikali ambayo itapeleka sisi Canaan. Tulisema tunaenda Canaan na Canaan ilibaki Canaan. Saa hii niko Canaan na nakula divai. Ukiangalia mimi vile navaa koti hivi. Kitambo sikuwa najua kuvaa koti.
Kabla uingie kwa serikali huko unajua.
Hata sikuwa najua koti navaa, nilikuwa navaa upside down. Kama Gachagua yake ina yetu juu ingesati ilikaka serikali. Saa hii ona vile navaa koti. Kwa serikali sina wasiwasi, natembea. Watu wakaniona engineer, wewe uko sawa, uko serikali. Mimi nataka niwaambie kama unataka kuwa na maisha mzuri, wewe kuja kwa serikali uvaa koti kama hii yangu. Wache kutumika vibaya. Umeenda shule kama jinsi umesoma university na umeparara kama ndege. Umeparara kama kunguni. Kuja kwa serikali bwana, ndio hiyo masomo yake kusaidie. Hiyo bado unapiga kelele, hautapata kazi. Wewe na chokora ni same. So haja gani ulienda university kusoma? Ulienda kusoma nini? Kuja kwa serikali, ukae kwa serikali upate kazi. Serikali ndio kuna kila kitu. Wale wako na kampuni kama sisi, tena tupate kazi ya serikali. Wewe ukipinga serikali na uko Kenya na umesoma, hiyo masomo yako inakusaidia wapi? The more unapinga serikali, the more, because Ruto atakama wewe kama uko 27 years ama 26 na umepinga serikali miaka 10, which means vile mtoto akitoka utakuwa na 37, umekuwa umezeeka. Utaenda wapi? So wasting of time. Hii ndio serikali, tufanye na ile serikali ambayo iko. Tukipiga siasa, tupige siasa ndani ya serikali. Serikali ikifanya makosa, tunaambia serikali hapa ni makosa, rekebisha hivi. Akifanya mzuri, amefanya mzuri. Lakini si ati kupinga tu nde. Nde. Niliona wengine walikuwa na tusi CS wa health, rafiki yangu ule CS ya health, rafiki yangu sana. Duale. Duale ndio mtu ambayo mimi nataka niwaambie hapa Kenya. Duale ndio huyu mtu ambaye mnatusi hii. Hii Duale ndiye atakuja kutengeneza hii health mnaona. Hii health ilikuwa mali ya kuiba pesa 24/7. Hii health mnaona. Hii Duale ndio mtu ambaye atakuja kutengeneza hii health. Sasa hii mtu akianza kutengeneza health, mnaweza kusema ati Duale anaiba SHA. Kwani NHIF iko naibwa? Si NHIF walikuwa naiba hapa? Sasa hii tumejua shimo ambayo walikuwa naiba nayo, tumefunga, sio wapumui huko ndani. Ndio wanalia wanasema Duale, Duale, kaza kamba, wewe uibangi. Watu wameiba hapo NHIF kitambo, hawakuwa na, wewe uko sawa. Wewe watu wanakutusi, mimi nitakuwa nyuma yako. Fanya kazi. Tunataka SHA ifanye vile inafanya saa hii. Wacha watu wakupige, lakini najua wewe ndio dawa ya hii health. Muislamu si mwizi kama sisi wa Kristo. Muache kutusi mtu ambaye anafanya kazi. Duale yako sawa. So hii mambo mingi mnatusi Duale, ati Duale ameiba, ameiba wapi? Umeona ameiba wapi? Mtu akinunua ngamia yake, Duale hajaanza kukaa na ngamia leo. Duale amekaa na ngamia kutoka kitambo. Toka zaliwe. Kwani Muislamu na ngamia ni kama ndugu yake? Muislamu na ngamia inaenda hivi. Wako hivi, Muislamu na ngamia iko hivi. Alafu anasema Duale ameiba ni vile sisi na samaki. Sisi ni mandugu. So iwacheni kutusi Duale bwana. Duale wewe ndio kiongozi ambaye wewe kama uko health, deal na hiyo health. Shika wale weza kwa health. Wacha mambo ya watu kupiga watu, wewe ni mkora tunaiba. Wewe ndio unajua umefinya corruption pale ndani. Umefinya pale corruption ndio maana unalia. Finya, nitakuwa nyuma yako. Mimi kama Gunzi leader, nitakuwa nyuma yenu. Engineer Kevin. Mimi siogopi kusema wakuja wananishike. Nitakuwa nyuma yenu. Na kama unataka goons, iko. Kama unataka goons iko.
Polisi pia iko. Hatuogopi kusema.
Jitokeza hapa niseme mimi ni goon alafu nihepe.
So kwe kidete wale wa viongozi ambayo wana kwa serikali CS na PSS, mfanye kazi yenu ambayo inatakikana. Hii ukora iko Kenya. Mjua Kenya watu wamesoma sana mpaka watu wamekuwa mwende wazimu. Watu wanasoma na wana kazi, kazi yao ni kupinga serikali kama tumbafu. Hujasoma wewe upige serikali. Umesoma ukuje usaidie Kenya, ufanye serikali kazi, ufungue biashara yako. Au kusoma ukuje kupiga serikali. Kama uko unataka kupiga serikali, si ungesoma upige serikali? Ama ungeenda kuvua samaki huko kwetu? Ama ungekuja ni kuandika unichungie ng'ombe.
Piga serikali kama
Sasa umesoma ya nini? Hata uka degree ya kupiga serikali.
Waambie kupiga serikali kama kufunua skati uangalie mama yako chini.
Hii serikali ya William Samoei Ruto ukipinga ni kama unachungulia mamako chini hivi. Hawezi pinga, tukiona tutakuua. Tutakuua bwana. Hii serikali huwezi kuja kupinga hii serikali. Kupinga serikali ni kama unachungia mamako hivi. Utakufa. Hiyo ni laana. Lazima uheshimu serikali. William Samoei Ruto, tuko nyuma yako. Usiogope. Wewe ndio rais mpaka 2047. Thank you very much.